Hiyo umeibua wasiwasi baada ya idadi ndogo ya wanafunzi kusajiliwa kuingia katika elimu ya chekechea. Akizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja machifu, naibu machifu, polisi na viongozi wa dini, naibu kamishna wa kaunti Alex Mureithi alisema wataandaa mkutano ili kuwarai wazazi kuwapeleka watoto shuleni kwa sababu serikali ndiyo inayolipia masomo katika shule za umma. Naibu spika wa kaunti hiyo Mustafa Abdirashid alitaka Wizara ya Elimu kuainisha masomo ya dini kwa kujumuisha somo la Kiislamu kwenye mtaala eneo hilo.
Kuna what we call very low school enrollment within our PP1, PP2, grade 1 na grade 2. So tumegundua kwamba in some areas of the sub-county like Korakora Primary School, it has zero grade ones, zero PP1s. Na tumejaribu kuita machifu wote, tumejaribu kuita all stakeholders so that we have support from all corners of this sub-county. So wazazi waache kuweka excuse kwamba watoto wetu tumeshindwa kuwanunulia uniform, tumeshindwa kuwanunulia vitabu. The government is providing capitation for these children. Waende shule watapata vitabu huko. In our transition tumefanya vizuri, watoto wameweza kwenda form 1, wale walikuwa wanaenda GSS wameweza kwenda na tuna
We requested the government to integrate the Islamic studies with the secular studies, so that at least those who are going, those parents that are focusing more on the religious studies at the tender ages of their kids, to also consider taking the kids to school.
So what we're discussing now is that how we can bring up our children to the school. Na hiyo ndo saizi gumzo inaendelea hapo. Tunahimiza pia wazazi wa Garissa wajitokeze, watoto wao watokeze, walete shule.
In the meetings, we have affirmed that all those children are supposed to be in school by Monday next week.
Na katika kaunti ya Lamu ni kwamba ushirikiano